Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Na wabunge wanataka wasimamizi wa chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Aldai kubadilishwa kwa madai kuwa maafisa walioko sasa hawafai kuendelea kushikilia nyadhifa za umma. Aidha, wabunge wameagiza kuwa usimamizi wa chuo hicho utozwe faini ya shilingi milioni 3 ambazo zinapaswa kulipwa katika kipindi cha miezi 6. Haya yanajiri baada ya mkuu wa chuo hicho Lukuyu Mosop Salie kushindwa kufafanulia kamati ya uwekezaji wa umma kuhusu utawala na elimu jinsi alivyolipa shilingi milioni 16.8 kwa wafanyikazi wasiokuwa na viwango maalum vya ajira.
Composition of staff.
Wabunge wameibua wasiwasi kuhusu kile wanachotaja kuwa utepetevu na matumizi mabaya ya rasilimali za umma katika vyuo kadhaa vya mafunzo ya kiufundi humu nchini.
Unqualified, incompetent, and unfit to hold office.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Aldai, Lukuyu Mosop Salie, aliyefika mbele ya kamati ya uwekezaji wa umma kuhusu utawala na elimu, alikuwa na wakati mgumu kueleza ni kwa nini aliidhinisha malipo ya shilingi milioni 16.8 kwa wafanyikazi wasiokuwa na viwango maalum vya ajira na pia kutumia shilingi milioni 47.4 fedha za umma bila kufuata mfumo rasmi wa masurufu, badala yake kutumia malipo ya pesa taslimu, wabunge wakisema hiyo ilikuwa njama ya kukwepa nyendo za ukaguzi.
The committee, one, directs that the management budgets and undertakes valuation for all the assets of the institution. You concur with the auditor that you did not comply with the procurement laws and regulations.
Yes, sir.
And therefore we find you incompetent. And there's no value for money. Auditor, is that value for money?
Chair, there was no value for money.
So money was lost.
Yes, Chair.
We surcharged 3,000,089 shillings. Payable in 6 months.
Hali sawia pia ilijitokeza katika chuo cha ualimu cha Mosoriot ambapo maafisa wake walitozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kushindwa kuwasilisha ripoti za kifedha kwa mkaguzi mkuu wa hesabu.
The committee surcharges the procurement person and finds her unfit to hold office.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo yuko katika hatari ya kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya bunge ya fedha ya hazina maalum.
Failure to appear on the 4th of November, an automatic fine of half a million he will have to pay. And I would advise you to advise the PS not to test the resilience of this committee, not to think that this Special Funds Accounts Committee does not matter. We've got the teeth to bite.
Abdiaziz Hashim, Darubini.
And our colleague.